Hello, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga, mhubiri wa kimataifa kutoka Tanzania. Ungana nami katika kipindi hiki maalum kabisa, kipindi kinachoelezea matukio mbalimbali yaliyotokea katika nchi ya Kongo. Na hapa ni siku ambayo mwenyeji wetu wa mkutano aliamua kututoa auti kutembelea vivutio mbalimbali katika mji wa Goma. Hapa ni mji wa Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mji wa Goma ni mji mzuri kama unavyoona, na safari hii tuko tunaelekea hapa katika hoteli ya Serena Hoteli. Basi endelea kuenjoy mji wa Goma, endelea kuenjoy vivutio vya utalii katika mji wa Goma. Twende pamoja Serena Hoteli, karibu.
Umenitendea, umenisaidia, Ebeneza Baba, ndilo jina lako. Umewafunga midomo walofikiri nitashindwa, umewanyamazisha hao Baba, umefanya waibike, umefanya washindwe, umefanya wanguke chini ya miguu yangu, umewashangaza hao waliosema sitafika mbali, leo wanashangaa imekuwaje? Umewashangaza hao waliosema sitafika mbali, leo wanashangaa imekuwaje? Ebeneza,
Ebeneza Baba, Ebeneza, Ebeneza Yawe, Ebeneza Baba, wewe umenitendea, umetenda Baba, Ebeneza, umefanya Baba, Ebeneza, umetenda leo, Ebeneza Baba, Ebeneza ndilo jina lako. Waliposema tutaona kama watafanikiwa hao, kweli leo wameona Mungu ametenda. Umewashangaza hao waliosema sintafika mbali, leo wanashangaa imekuwaje? Ebeneza, umetenda Baba, Ebeneza, umefanya Baba, Ebeneza Baba, umenitendea,
Umenitendea Ebeneza, Ebeneza Baba.
Yes, katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika eneo zuri kabisa lenye utulivu, eneo ambalo watu wengi wanakuja hapa na hasa watu mashuhuri, watu viongozi wa kiserikali wanakuja hapa. Ni Serena Hoteli, hoteli kubwa kabisa Serena, ambayo iko katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ziara zetu za Injili za kimataifa zinaendelea katika mji wa Goma, na tuko kwenye kongamano kubwa ambalo linaendelea katika kanisa la WTM CEPAC Melita hapa mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ambavyo unaona, huyu ndiye baba yetu ambaye ametukaribisha, ambaye ametupokea hapa, na kiukweli kama alivyosema Pastor Ayubu, ni baba mzuri ambaye hajapenda tukae Kongo kinyonge. Amependa kututembeza tuone mji wa Goma, tuone mji wa Goma ulivyo na tuone vivutio vya utalii katika mji wa Goma. Baba, tunakushukuru sana.
Asante, asante, asante. Mungu awabariki.
Ndio, ndio.
Kuja kwenu hapa, mulete hata wengine watumishi wafike Kongo, kwa kuwa Kongo ni nchi nzuri inapokea wageni.
Ndio, ndio, ndio.
Hata tunakuwa na matatizo ya vita, lakini watu wa Kongomani ni watulivu, wanapenda wageni sana na wanapenda zaidi neno la Mungu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana kwa wale ambao mko Goma na mnatufuatilia kwenye social network zetu, unaweza ukatembelea kanisa la WTM CEPAC Melita Goma, ukakutana na baba yetu mchungaji pale ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya neema, wagonjwa wanapona, kila kitu Bwana anakifanya katika madhabahu ile. Sisi tumeenjoy Kule unakoona ni mkutano wa wafanyabiashara wa mafuta. Bwana wewe, Mungu akikuinua na kuinua tu anakuweka mahali pa juu. Leo wakati baba anatuleta hapa, tumekutana na watu wazito kabisa. Mkutano wa wafanyabiashara wa mafuta wanaendelea, wale watu wenye petrol station wazito wote wako pale, wanaendelea na kazi zao, na sisi tunaendelea na mambo yetu. Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea. Tunaendelea kuzunguka nchi ya Kongo na kumtukuza Bwana. Ya, tuko hapa kuenjoy kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu na utajiri watoka kwake. Shalom, shalom. Amen.
Amen.
Amen. Wow, asante sana watu wa Goma, asante sana mchungaji Misati, asante sana kanisa la WTM CEPAC Melita katika mji wa Goma. Mungu awabariki, tumeenjoy kuwepo hapa Serena Hoteli, tumekula chakula kizuri, tumefurahia, tumezunguka, tumeona mazingira, tumekula samaki wa kutosha, tumekula vitu vizuri sana. So Mungu awabariki, tukutane tena katika kipindi kijacho, tuendelee kuangalia vivutio vya kiutalii katika mji wa Goma.
Yale umenitendea Baba, mwanadamu hawezi nitendea. Yale umenifanyia Mungu wangu, mwanadamu hawezi nifanyia.
Shalom, shalom. Amen.
Umetenda mengi mno, umefanya mengi mno. Baba, wewe ni Ebeneza, Ebeneza Baba, oh.
Ebeneza Baba, Ebeneza Yawe,
Umenitendea,
umenitendea, umenisaidia, Ebeneza Baba,
ndilo jina lako.
ndilo jina lako. Umewafunga midomo walofikiri nitashindwa, umewanyamazisha hao Baba, umefanya waibike, umefanya washindwe, umefanya wanguke chini ya miguu yangu. Umewashangaza hao waliosema sitafika mbali,